Taifa tutakazocheza, basi tutahakikisha kuna kuwa na wanasema signatory. Tutakuwa tunatoa jezi kwa mashabiki, lakini ambazo zitakuwa zinasainiwa na wachezaji, yani kikosi kitakachoanza katika kila mechi. Kwa mfano labda mechi ya Jumapili tutakama hapo na challenge ambayo itazungumza labda Otea Bashiri kikosi cha Jumapili kitakachocheza. Ukiingia kwenye app kule unaenda kubashiria kwenye app. Kwa hiyo mshindi atakapopatikana pale atapata jezi OG ambayo itakuwa imesainiwa na wachezaji wote. Nani asiyopenda kuwa na jezi ambayo imesainiwa na wachezaji wote? Kwa sababu ni kumbukumbu katika maisha yako, ni historia inaingia. Kwa hivyo huo ndio mfumo tutakaoleta sisi ambao utahamasisha sana. Tunajua haujawahi kufanya mfumo, sisi ndio tutaufanya.
Sawa, umesema moja kauli yako siku ya Jumapili utakaa upande wa mashabiki mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Tukio hilo alilifanya Haji Manara katika mchezo dhidi ya Simba, nafikiri alikuja kwa upande wa mashabiki na akashangilia nao. Watu wanasema kama unapita njia zake hivi Mwijaku.
Siwezi kupita njia yake kwa sababu mashabiki wa Simba wapo uwanjani, wangekuwa wapo mashabiki ningekaa wapi? Alafu mimi sio maisha yangu ya kukaa VVIP. Kama watu wanaonijua mimi katika maisha yangu, huwa maisha yangu mimi ni ya uswahilini, ya kule watu tulipotoka. Usijisahaulishe mimi nimetoka Kazuramimba, Kigoma uswahilini. Unapajua palivyo uswahilini kule. Kwa hiyo kuna maisha fulani na huwa nafanyaga lakini sio ya kwangu. Ila ukinifuatilia in reality mimi ni mtu wa watu. Ndio maana watu wakaniita DC wa Instagram. DC utajitenga vipi na watu? Kwa hiyo mimi sifuati, naweza mimi nawafuata mashabiki wa Simba. Na nitakaa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba wa kwake sawa, lakini kama sio mashabiki Simba wa kwake, basi mimi nitakaa kwa mashabiki wa Simba. Hiyo kwa hiyo siwezi kusema namuiga mtu. Yeye ndo anatumia platform ya Simba kujiendelea kupata content, kwa sababu mfuatilie katika maisha yake. Haipiti siku moja siku mbili bila kuitaja content au brand ya Simba. Hamna namna, kule hawezi kuuza, atauza nini? Atauza mizu kule. Lazima aende na brand ya Simba, no way out. Hawezi kutoka. Kwa sababu nisiwafiche, kwa mimi ndo ningekuwa kifano ndo upande wa kule, mimi ndo ningekuwa kiongozi au CEO au nipo mwenyekiti wa bodi, ningemtimua. Kwa sababu unatakiwa ukae ubrand timu yako, brand wachezaji wako. Wewe unakaa una brand, yaani upo upande wako bado unaendelea kuibrand Simba. Nonsense, very stupid. Watafuteni watu wanaosimamia mataasisi makubwa. Lazima ufocus kuzungumzia mazuri ya timu yako. Wewe hapati muda kuzungumzia mazuri timu yake, anazungumzia Simba. Sasa huyo nikwambie na nikwambie katika maisha brand inatengenezwa. Maana yake umekutana na watu ukaanza kuongea maneno mazuri ya Simba, tayari ni mhamasishaji. Labda sijajua nyinyi waandishi mna define vipi, lakini kwangu mimi yoyote yule shabiki wa Simba kokote aliko, of course japo sisi tumepata tu platform, yani tumekuwa tunatambulika, lakini wewe kokote uliko Simba inafahamu kuwa wewe ni mhamasishaji namba 1. Sisi wengine ni namba 3. Lakini shabiki aliyokuwepo kule Mburahati, Kazuramimba, mkoani kwenu, yule ndo shabiki mhamasishaji namba 1 wa Simba. Sisi ni namba 3. Kwa hiyo namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 sisi. Kwa nini tumekwambia hivyo? Kwa sababu wao ndo wanauza brand ya Simba. Sisi tunawakumbusha majukumu yao, wao wanauza brand ya Simba. Inshallah biidhnillah Simba itafika mbali kupitia katika mikono yetu, Simba itafika mbali kupitia mashabiki wa Simba. Hilo nakuahidi.
Miaka 6 nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara. Sasa hivi umekuja wewe. Ni vitu gani ambavyo utakuja kuviongeza ambavyo Manara hakuwahi kuvifanya ndani ya Simba?
Kikubwa kwanza ni mimi ninachofanya katika maisha, sehemu yote ninapoingia kwanza ni kuconnect, kuwa bind. Ninaposema kuconnect, kuwa bind mashabiki wa Simba, wawekezaji wa Simba na timu yao. Unajua katika maisha ukishaitengeneza mashabiki kuwa sehemu ya Simba, tayari umeshafanya kitu kubwa. Tumeona zamani, tumeona mtu unakuta kuna washabiki wanapenda kupiga picha na wachezaji lakini hawapati nafasi. Mimi kuingia Simba nitahakikisha kila kiu ya mshabiki tutakuwa tunaendesha challenge kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia kwenye app ya Simba tutakuwa tunaonyesha challenge ambayo mashabiki wakiweza kuzijibu vizuri, mashabiki wakiweza kuenda nazo vizuri, zile challenge zitawapa nafasi kupata zawadi, lakini wao kukata kiu yao ya kupiga picha na wachezaji wanaowataka wakiwa kambini au wakiwa mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo nitakaokuja wa kwanza, kwa sababu kitu kikubwa hata mwenyewe wakati niko nje ya Simba nilikuwa natamani sana kusema kuwa karibu labda na Boko, kupiga picha na Boko, Kagere. Kwa wachezaji nilikuwa napenda sana kupiga nao picha, lakini upati ile opportunity. Wakiingia uwanjani kuna barriers, huwezi kuingia. Kwa hiyo nikawa nimewaza haraka kitu cha connect mashabiki na timu yao ni kuwapeleka kwenye app ya Simba, kuwapeleka tutaanzisha kule challenge ambao challenge kwa namna moja au nyingine haitamzuia mtu kuingia. Kwa hiyo yoyote wewe uliopo Kazuramimba, ulioko wapi, tutafanya namna, tutapiga picha na mchezaji. Utafanya namna ya njia yote utapiga picha na mchezaji. Kwa hiyo kote ulipo, kama upo Manyovu, sijui uko wapi, iko siku Simba itakuja, tutakuita bana, hapa tulikuwa na mshindi wetu, kuna challenge tulifanya, tutakupa jezi, baada ya kukupa jezi tutakupa picha na mchezaji ambao wewe unamtamani. Lakini ukiachilia hapo katika mechi zetu zote zitakuwa uwanja wa Taifa.